Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa maagizo kwa Jeshi la Polisi nchini kukabiliana na matukio ya uhalifu ikiwemo kukabiliana na majambazi, Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limeanza kutekeleza maagizo hayo. Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Mbeya, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Ulrich Matei ameanza kutekeleza maagizo hayo kwa kukutana na wakuu wa polisi wa wilaya zote za mkoa huo kwa ajili ya kupeana mikakati. Amesema wameshawasiliana na waganga wakuu wa wilaya zote ili kushirikiana kwenye utekelezaji wa agizo la kuwatibu kwanza watu wanaopata ajali badala ya kusubiri fomu ya polisi namba 3 PF3.
Polisi mkoani Mbeya na wakuu wa polisi wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya ikianzia wilaya ya Chunya, Mbarali, Mbeya mjini, Kyela, Rungwe, lakini maafisa ambao wanafanya kazi katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake, tumekutana hapa ofisini katika kutafakari na kuangalia mazingira yetu tuliko, tunakoenda, tulikotoka, tunakoelekea, hasa swala zima la uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya. So far mkoa wetu wa Mbeya mpaka sasa bado ni shwari sana. Yako matukio machache ambayo yanatokea, lakini haya yanayotokea tunapambana naye na tunakamilisha. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya na kuniamsha kwamba niwaite au ma-OCD wote waje tukae ni kwa sababu hatutaki kukamata wahalifu wa matukio sasa hivi. Sisi tunataka tuzuie uhalifu usitokee. Yaani tunataka tuzuie zaidi kuliko kusema tusubiri uhalifu umetokea alafu ndio tukamate. Kwa sababu tunajaribu kuona kwamba tukisubiri mpaka tukio litokee ndio tukamate, yani hata wananchi wanaotuangalia wanaona sasa umuhimu wa hili jeshi la polisi bado hauko sana. Kwa sababu ukisubiri mtu kaua, alafu akishaua tayari ndio unaenda unamkamata muuaji, haitasaidia sana. Lakini tuzuie mtu asipoteze maisha. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye masuala kama hayo na tukawekeana mikakati kabisa kwamba tuna mbinu zetu za kupambana na uhalifu usio kwenye maeneo yetu. Moja ni kwamba katika mkoa wa Mbeya tumesambaza askari wetu kwenye kata zetu zote kuhakikisha kuna polisi kata mle ndani. Kwa hiyo kila OCD amedeclare kwamba kwenye kata zake kuna askari kata. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa kata, viongozi wa halmashauri walioko kule kwenye maeneo ya wakurugenzi, wakuu wa wilaya pia kwa ajili ya kulifuatilia, kwa sababu ndio wenye viti wa kamati za usalama wa wilaya. Ma OCD tayari wako nao, nao ni wajumbe kwenye kamati ya usalama, ma DC wapo, wasaidie kwenye ushirikiano huo. Lakini tunasema Mbeya kwenye swala la unyang'anyi wa kutumia silaha hapa ni ndoto, haipo. Na hata mtu yote asijaribu na akafikiri Mbeya ni rahisi kupita, kwa sababu watu wote kwa kipindi hiki chote unaweza ukawa na wewe ni shahidi, kwa mwaka mzima huu hatujaona tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha katika mkoa wetu wa Mbeya. Wale watu wote wanaojaga kuingia kabla wakija tu, kabla hawajafanya tukio wanakuwa wameshakamatwa. Juzi Chunya, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, uliona tayari tulimng'ang'ania yule mtu mmoja aliyekuja na bunduki kwa ajili ya kutaka kwenda kuiba kwenye kale kaeneo, kutaka kwenda kuiba kwenye kaeneo kuchimba machimbo ya madini akijua kwamba kuna hela. Lakini pia tunatoa pia elimu kwa wananchi wenyewe. Nao wananchi watusaidie, wasiweke fedha nyingi nyumbani, fedha wapeleka benki, usiziweke fedha nyumbani, ndio nao utakuwa umezuia uhalifu usitokee. Kwa hiyo wananchi nao watusaidie pia kutoa taarifa, lakini wenye viti wa mitaa, wenye viti wa kata, wenye viti wa vijiji ambao ndio wako na jamii, sisi tunaona kama hao ndio wadau wakubwa kabisa katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo wao wakitupa positive response ya kushirikiana na jeshi lao, mimi naomba niseme kwamba uhalifu Mbeya utakuwa ni historia. Yaani ninachokisema, yale aliyotoa mheshimiwa, yale ni maagizo. Yale ni maagizo. Kwa hiyo ni utekelezaji. Na sisi tunajaribu kukaa. Na mimi nilivyoona kitu kama kile kimeongelewa, nikaona na mimi nisikae chini, niwaite ma OCDs wenzangu ili wasome. Mimi niko mkoani, lakini sasa aliyoko Chunya atajua na Chunya kuna soko la dhahabu, kuna nini kinaendelea kule. Aliyoko Kyela, Kyela kuna Kasumulo boda, kuna kila kitu kinaendelea pale. Naye aje asikie. Kwanza tumepitia yote yale aliyozungumza Mheshimiwa Rais, tukayaona na kila mtu akawa analijua. Kwa mfano hospitali, alisema PF3 badala ya watu kwenda polisi kuchukua PF3 aende hospitali, aende straight. Na sisi tumekubaliana. Niko na RTO hapa na ma OCD wote. Mtu yote victim wa ajali aende hospitali moja kwa moja. Na kule hospitali tumeshaongea na DMOs na RMO, tutapeleka askari wetu pale kwa ajili ya kutoa PF3. Niwaombe Watanzania wanaonisikiliza wasiseme huyu kapata ajali aanze kwanza kituo cha polisi huko ana bleed. Tutampoteza. Lengo la serikali yetu pia ni usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi tumesema kule kule hospitali tutapeleka PF3 kule hospitali.
Debora Lukololo ni OCD wilaya ya Kipolisi Mbalizi.
Mwanzo umepata jina? Samahani, hajapata jina bado.
Jina nimeipata. Twende twende.
Umepata? Haya.
Tumeitwa na afande RPC Mbeya kikao kazi, ma OCD wote, maafisa wengine mbalimbali wa vitengo mbalimbali. Lengo lake kubwa ilikuwa ni maelekezo jinsi ya kuzidi kupambana na uhalifu na kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mbeya uko shwari. Maelekezo yalikuwa ni mazuri sana na ni maelekezo ambayo nafikiri yana reflect au Yanaashiria au yanaelekeana na yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa. Sisi tumeyafurahia, yametupa ari mpya ya kufanya kazi. Yako mambo mengi, uhalifu huu tunajua kabisa kwamba kuna shida ya ekama, askari hawatoshi, lakini tumeelekezwa vizuri kupanga askari kwenye kata zetu, na tutaenda kuwapanga kwa sababu tayari tunao, hata kama na uhaba wetu, tutaenda kuweka nguvu zaidi kwenye polisi kata ili wananchi wapate huduma kwa karibu katika kata zao. Tutajitahidi zaidi. Mambo mengine yote, ubambikizaji wa kesi tumesikia, tunajua kabisa hayo huwa yanatokea mara moja moja kwa mtu mwenye nia mbaya, lakini kwa sisi wengi ma OCD tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba watu hawaonewi. Vile vile pia mambo ya PF3, na mimi naamini kabisa kwamba hakuna OCD anayelazimisha kwamba mtu akiumia afike kituo cha polisi. Wengi wao wanafika na PF3 zinawafuata. Na mimi kwangu kwa walinzi mara nyingi wanapeleka PF3, na hiyo kitu kitaendelea kwa uzuri zaidi. Kwa tutazidi kuambia wananchi kwamba mtu akiumia, aidha ni ajali, aidha ni kuvamiwa, basi aende hospitali mara moja na PF3 taarifa ifike, PF3 itamfuata huko na huduma zote za kipolisi. Ma OCD wote, kwa niaba ya ma OCD wote mkoa wa Mbeya, sisi tumefurahia sana maelekezo ya afande wetu, afande RPC ametuelekeza vizuri sana na tutazingatia, na ni maelekezo ambayo yamekuwa ni mara kwa mara, sio kwamba ni leo tu, isipokuwa tunazidi kuzingatia na kuweza kufanya kazi zaidi na zaidi, na tuko imara na askari wako imara, maafisa wamepata hali mpya, wataenda kuchapa kazi. Mkoa wa Mbeya utakuzidi kuwa shwari, na tunaamini kwamba uko shwari. Tunazidi kupambana na uhalifu. Uhalifu hauna budi kutokea kwa sababu binadamu ni binadamu na roho zao za kishetani zipo, atakuvizia atafanya, lakini tutazidi kupambana kuhakikisha kwamba angalau mji wetu wa Mbeya unazidi kuwa shwari zaidi. Tunawashukuru sana, tunaamini kwamba askari wote taarifa hizi na mikutano yetu taipeleka na wao wataamsha hali ya kufanya kazi zaidi, kwa sababu Mbeya bila uhalifu pia inawezekana.